ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Inna khaira alhadithi kitabullah, hakika bora ya mazungumzo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukitoka hapo, daraja ya pili, wa ahsana alhadi, na uzuri wa uongofu hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ukiacha daraja mbili hizi unaingia pahala pabaya. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na uovu wa mambo ni yale yenye kuzuliwa zuliwa katika ibada, katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila lenye kuzuliwa huwa linaitwa ni uzushi, haliitwi vingine katika dini. Wa kulla bid'atin, na kila uzushi dalala, hisabu yake, chungu chake, natija yake ni upotevu. Hivi ndivyo Mtume alivyoamua. Wa kulla dalalatin fi nnari, na kila upotevu hauna pahala pengine pa kumalizikia isipokuwa upotevu pahala pake ni motoni. Naudhu billahi min hali ahli nnari. Ili tuepukane na janga hilo, basi tunakimbilia kwenye uokofu wa ahsan alhadithi kitabullah. Nasi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiishi katika sura Al-Kahfi katika khutba zilizopita nyuma, tukaacha kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu yasemayo watlu alaihim wadrib lahum mathala alhayati dunya, Muhammadi wapigie binadamu, huenda wakaghafilika, huenda wakasahau lengo la kuwekwa wao katika ardhi hii, huja ikatokezea kughafilika mtu ghafla. Hapa Mwenyezi Mungu amewaweka viumbe kwa lengo maalum. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, lengo ni hili, mimi sikuumba jini wala binadamu ila kwa lengo la kuniabudia mimi peke yangu. Wadrib lahum, na huenda mghafala huo ukasababishwa na sababu za anasa za kidunia, maana dunia ina mambo makubwa. Huja ikamzubaisha mtu, ikambabaisha mtu, ikamdanganya mtu mpaka kalisahau lengo la kuwekwa yeye katika ardhi hii. Wadrib lahum, Muhammad, wapigie wao mathala alhayati dunia, mfano wa uhai huu wa kidunia. Kama hawaielewi dunia, mimi Mola wao nataka waielewe hivi. Dunia ni kitu gani? Kama in, ni sawasawa na maji ya mvua. Anzalnahu, ambayo tumeyateremsha sisi, minasamai, kutoka huko juu kwenye mawingu. Na nasema hivi tumeteremsha sisi kwa sababu tumetoa hoja kwenye Qur'ani. Tukauliza hivi, Afaraitumul maa alladhi tashrabun, je, hamkuyaona maji ambayo mnakunywa nyie viumbe? Hoja yetu ilikuwa ni hivi, a antum anzaltumuhu, hivyo nyinyi ndo mloyateremsha, minal muzni, kutoka kwenye mawingu huko, am nahnu lmunzilun, tujibuni wa duniani walimwengu, au sisi ndo wateremshaji? Mtokea kiasi cha miaka 1000 na zaidi, kama na 400 na zaidi, neno hilo limetakwa kwa viumbe mpaka leo halikupatiwa jawabu bado, na halitopatiwa jawabu ila an takuma saa. Kwa hivyo ndiyo maana Mwenyezi Mungu akasema kamain, ni kama mfano wa maji. Maji Mwenyezi Mungu anayajua vizuri, anasema anzalnahu, tumeyateremsha sisi, minas samai, kutoka huko kwenye mawingu. Maji ya mvua yakifika ardhini, fakhtalata bihi, basi ikachanganyika kwa maji hayo nabatul ardhi, mimea ya ardhi. Na ilipochanganyika, matokeo yake inakuwa ardhi inapiga kijani kibichi, inapendeza mno kuangaliwa na mkulima wake na wapita njia wanaangalia green ilivyopendeza katika ardhi. Tizama siku mbili hizi pana mvua za masika hizi, itupie macho ardhi kila pembe ya ulimwengu katika visiwa vyetu hivi, utaona pale palipopigwa jembe, jembe likawa halipiti. Hivi sasa yametoka wapi majani yaliyonawiri kijani kibichi? Ndiyo kazi ya maji hiyo inavyokuwa. Fakhtalata bihi nabatu lardhi, basi huchanganyika kwa maji hayo mimea ya ardhi. Lakini pamoja na kustawi huku, hatimaye mimea ile fa asbaha hashima, huja ikaamka asubuhi kuwa ni mapepe, ni kitu kilichokauka, ima baada ya kupigwa na jua kali au baada ya kuvunwa kile kilichotakiwa na binadamu. Basi ukitolewa muhindi, yakibakia yale mabua ya muhindi, hatimaye inakuwa hashima, ni mapepe, mabua. Na baada yake tadhruhu riyahu, hupeperushwa na upepo, hayana maana, hayatakiwi. Na mkulima sasa hakai kondeni akaangalia kunawiri kwa konde yake kama alivyokuwa anakaa zamani. Sasa inamuudhi, sasa inamchukiza, anamtafuta mtu amlipe ende akamsafishie konde yake kwa ajili ya matayarisho ya baadaye, hapendi hata kuiona. Tadhruhu riyahu. Hapa Mwenyezi Mungu anasema huu ndio mfano wa maisha haya ya kidunia. Wa kana Allahu, na amekuwa Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, muqtadira, yeye ni mwenye uwezo mkubwa. Almalu walbanuna, duniani kuna vitu viwili, mali na watoto. Hivi vitu viwili hivi vieleweni, enyi binadamu. Zinatul hayati dunia, ni pambo la uhai wa kidunia. Kama si mali na watoto, dude hili la ardhi hili lingelikuwa halikaliki, halitazamiki, halipendezi, lakini limepambwa kwa mali na watoto. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto katika dunia hii ndiyo pambo la uhai wa kidunia, pambo lake hilo. Elewa mwanao ni pambo, elewa mali ulionao ni pambo tu basi, si kama ni alama kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wengine, si kama wewe ni hodari sana, una ufundi wa kuzaa na wengine hawana ufundi. La, hili ni pambo Mwenyezi Mungu ametunukia kwa viumbe wake ili dunia ipate kukalika, ipendeze. Lakini hutudanganya sisi pambo hili mpaka tukamweka nyuma migongo yetu Mwenyezi Mungu vile vile, tukasahau kila kitu, tukaanza kusahau ihsani ya Mwenyezi Mungu ya kutuweka katika ardhi hii, akatutayarishia kila kitu kwa ajili ya kumwabudu yeye. Kisha tukitoka hapo tunasahau ihsani mpaka ya mitume, mpaka ya wazee wetu, mpaka ya Waislamu wenzetu, majirani zetu. Husahau kila kitu, mtu akafika kuwa yeye sasa anaangalia mali na mali na yeye, dunia na dunia na yeye. Haya kwa hakika ni zinatul hayati dunia. Walbaqiyatu, yote yataondoka haya. Walbaqiyatu, na yatakayobakia milele, as-salihatu, ni matendo mema. Khairun inda rabbika thawaban, ambayo hayo ni bora mbele ya Mola wako kimalipo. Walbaqiyatu, Na mambo yatakayobakia milele, as-salihatu, ni matendo yako mema, hayo ndiyo yatakayofuatana na wewe kaburini. Mengine yote haya, mali na watoto, ili uone kama ni pambo la kidunia, haiendi katika mwana wa ndani mali, wala watoto wako hawatokana na wewe tena pale kukuliwaza katika mwana wa ndani. Uhodari wao kama watakuweka msiba, wataweka huku nyumbani, mara weke taa kwenye ufuo, mara upuuzi gani kwenye ufuo, mara weke 40, mara weke hauli, mara weke upuuzi gani. Watafanya upumbavu huo tu, lakini hawatoweza kukusaidia tena. Walbaqiyatu as-salihatu, ya ibna adama, ya ibna adama, la budda laka min qarinin tadkhulu ma'ahu wa yadkhulu ma'aka. Hapana budi wewe utakuwa naye rafiki ambaye utaingia siku moja pamoja naye, na rafiki ataingia pamoja na wewe. Rafiki huyu ni nani? In kana kariman akramaka, akiwa ni mtukufu, ni mwenye heshima, umemtunza, umemjali, umemwandaa vizuri, akramaka, na wewe vile vile atakutukuza, akuheshimu, akujali, akuhifadhi. Wa in kana laiman, rafiki huyu kama atakuwa ni muovu kwa sababu yako wewe mwenyewe, umemlea vibaya, umemwachia ovyo, hukusema naye, hukumtunza vizuri, hukumpa mawaidha mema, khadhalaka, rafiki atakuacha mkono. Faj'alhu salihan, basi mfanye awe mzuri rafiki huyu, maana atakuwa nawe daima. Faj'alhu salihan, mfanye awe mwema. Fa innahu amaluka, hicho ni kitendo chako, hiyo ni amali yako binadamu, ifanye iwe wema, iwe njema. Na Mwenyezi Mungu anapenda atapofanya mtu amali yake, an yutkinahu, aifanye kwa kuihifadhi na kuitunza, kwa sababu anategemea kwamba mimi itanihifadhi, intunze amali hii, iniokoe na jahannam amali hii. Jitizame namna unavyofanya ibada zako, jitizame namna unavyotekeleza wajibu wako mbalimbali katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Hicho ni kipimo chako wewe mwenyewe, ujijue tu kwamba hivyo kitu hichi nakitegemea mimi, chende kikanisaidie, kinihifadhi, hivyo ndo nakitegemea mimi hichi. Ukiondoa njiani utaikuta vile vile inakuondoa njiani. Ukijali ukaheshimu amali yako utaikuta imekujali, imekuheshimu na wewe vile vile. Walbaqiyatu as-salihatu khairun inda rabbika thawaban, hayo mambo mema utakayoyafanya ndiyo bora mbele ya Mola wako kimalipo. Wa khairun amala, na ndiyo bora ya matumaini. Kama watakutumaini, tumainia amali zako, usitumainie kuna mjomba, usitumainie kuna baba yangu walio wa Mwenyezi Mungu, usitumainie hata kama atakuwa ni mtume wa Mungu, usitegemee kabisa, tegemea tendo lako mwenyewe. Mtume wa Mungu amemwambia mpaka Fatima alipohusisha na akafanya amun kwa kila mmoja katika jamaa zake, aliwaita akawaita, ya bani fulani ittaqullaha, ya bani fulani ku anfusakum, ya bani. Mwisho akamhusisha binti yake sasa aliyekuwa ametoka katika mifupa yake. Sasa nani huyo? Fatima, Fatima Zahra, kipenzi chake mtume hicho. Anasema qit'atun minni, hichi ni kipande kutokana na mie mwenyewe, hii ni langu. Kwa maneno hayo ina maana anampenda sana binti yake huyu. Anamwita siku moja, anamwambia ya Fatima, ewe Fatima, i'mali, fanya mwenyewe Fatima amali zako. Fa inni, kwani mimi mtume wa Mungu ambaye ni baba yako wewe, la amliku laki min Allahi shay'a, sitoweza mimi kumiliki upande wako wewe nikakusaidia kwa Mwenyezi Mungu na chochote. I'mali, jiokoe nafsi yako na moto wa jahannam. Nishakwambia, nishasema na wewe, usiokasema babangu mtume mie, usiokasema babangu mimi Muhammad mie, usipite huko. Angalia kwenye Qur'ani kuna mitume wa Mungu wangapi watoto wao wanaangamia. Ya Nuhu innahu laisa min ahlika. Nabii Nuhu anakataliwa kwa mwanawe aliposema rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta ahkamul hakimina innahu laisa min ahlika, huyo si mwanao. Innahu, hakika yeye, amalun, ni kitendo. Ameitwa yule mtoto ni amal, jinsi alivyokuwa hana wema hata mmoja, manake kafilisika katika amal. Innahu amalun, yeye ni kitendo, ghairu salih, si chema. Kwa hivyo wako wewe muhisabu yule alokufuata akakutii akakaa katika itikadi moja na wewe, huyu muhisabu ndiyo wako, ama aliyekuwa anapita vingine si wako.
Innahu laisa min amalik innahu amalun ghairu salih fala tasalni, usiniulize kabisa mimi ma laisa laka bihi ilmun, jambo ambalo wewe huna ilmu nalo. Inni aidhuka, mimi ninakuonya Nuhu, an takuna min aljahilina, kuwa wewe ni miongoni mwa kaumu ya watu wajinga. Aidhuka, nakuonya Nuhu. Unaona huyu nani? Nuhu huyu ni mwanawe. Inna ibni min ahli, anaomba, analilia hali, maana kamwona anaangamia katika mafuriko na katoa maneno ya kijuvi, anaona mwanangu kaangamia, akasema naye Mola wake kwamba yeye apate msamaha huo. Ukiacha mtoto vile vile mke asijakategemea mume wangu shekhe sana, mume wangu walii sana. Wanawake wangapi waliopata bahati ya kukaa chini ya mitume na wameshaangamia? Qurani iko waziwazi. Wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mwenyezi Mungu anapiga mfano kwa wale ambao makafiri. Mraata Nuhin, yule yule Nuhu alikuwa na mtihani wa mwanawe na mkewe pamoja. Wa mraata Lutin, na mke wa Nabii Lut vile vile. Kanata, walikuwa wawili hawa tahta abidaini, chini ya watumwa wawili, min ibadina, katika watumwa wetu, salihaini, waliokuwa wema. Lakini fakhanatahuma, wanawake hawa wakenda kinyume nao waume wale, hawakupita katika ile njia ambayo wanapita waume zao, wakavumbua ya wao mengine.